Kidney.
Yeah,
Ujichunge.
How much?
it's the most commonly sought after organ. It ranges from as little as 1300 to as much as $150,000.
Eti kuna huyu dem alisema the bar was so low, nilichukua loan nikafurnish nyumba yake mzima, alafu akaniambia mi si type yake.
Alafu na
Hata
Nani huyo?
huh?
kiss na hug sipati, na saa hii ndo ipati. Then ulikuwa tu unaimba, labda ni vitu ulikuwa unajiimbia, saa hii ndo zinakuandama. Mark, they expected you to leave a mark.
Goi.
Oh, unto you ilikuwa kadogo.
As long as amenyamba mbele yako hapo ndio unajua mapenzi ni sasa.
Hapo ndo unajua umependana.
Hiyo pressure last minute ndio hunipatia
Of course, mbona ufanye kazi mapema?
Morali. Mtu fikiria
Nunua haga, mdomo ni bure. Mi kwanza sikuwa najua yeye ngorota hivi, mimi siwezi lala na mtu anangorota kama tingatinga usiku.
huu ni shit. Hiyo.
One has to go.
One has to go. Tightness
Tightness, whiteness, cleanliness.
Moja iende.
Ni aje wakuu, welcome to another episode, episode 41.
Manze?
41.
41 ndani ya Ma-Foreign Podcast.
41.
Kwa majina mimi naitwa Josh aka Mhesh.
Kwa majina mimi naitwa Mugwanja aka Uncle 7.
The one the only Cheche 25 Flow.
Na leo sisi ndio ma 3 rain.
Manze, leo
Oh yeah.
Leo hakuna Mark, leo hakuna Mnyongi.
hakuna mafo.
Kafosa mamna. But anyway, ako nje, ako
Mnyongi leo ako off.
But then kuna mtu aliweka comment ingine ya ujinga sana akauliza who put this foursome together.
nje, ako nje.
Pale IG.
Ukamshoni.
Don't worry, ni maumbile ya Mungu alisema tu watu wakutane.
Hata nilishindwa kumjibu.
Tunaweza mjibu sahi.
Nikaachia, nikasema mtu wa social media atamjibu.
Ulilike tu.
Oh yeah.
But then kuna DM fulani nimeona hapo imesema, if you guys would like to get, kuna moja ya promotion ilikuwa I think ni yeah.
Oh, comment YouTube.
I had to be like, hey, huu nani huyu ilikuwa ile bot ama ilikuwa mtu?
Oh yeah, nilicheki. Inakaa bot but I think ni mtu.
But the thing ilikuwa
Yeah, cause kuna zingine zinakuanga bots.
Juu niliona hiyo page ni ya sijui lini, ni ya kitambo but iko na 2 subscribers peke yake.
funny ni
Oh.
Nikajua huu ni ukora.
Ni karibu nishangae, huu ni mkora mgani ajaribu kutuingiza box fulani iko hapa.
Manze. But anyway, weekend umekuaje?
Wiki imekuwa firi.
Kwa seti kabisa.
Kupiga mboka, kupigwa na kasno kenye kana melt the next day.
Manze.
Terrible, terrible bipolar state yenye tunaishi hapa.
Msee, mnakumbuka tukianza pod tulikuwa tunavaa vinyasa.
Yeah.
Saa hii the last time ulijipata na kinyasa.
Tunaelekea hapo.
But tunaelekea hapo.
Iliko. No, last week nilivaa kinyasa.
Summer is coming.
Last week ulikuwa almost 80.
But walisema hii summer watu tuko nje uchi, so tunatafuta summer bodies.
Watu wa gani hao? Mimi siko nje uchi.
Wenye watakuwa na summer bodies by then, hakuna kupeleka matiti nje kama mwanaume. Ni operation maliza matiti.
Wanasema uende gym.
Piga push-ups.
No.
Mhesh, unasikiaje hiyo topic?
No, ni ukweli tu venye wamedai msee. Inabidi ujitume pale.
Manze.
Upige push-ups.
Kuna pressure by the way, watu wanaweka watu vile kila mtu wako gym, nashangaa kwani ni vita gani hii watu wanajipanga, eh?
Ni World War 3. Haujui what's going on.
Always coming, always coming.
Nilidhani watu wanapigana vita vya kiroho, kumbe watu wanajitayarisha ngumi.
Na morning routine zingine hapo kama za ule jamaa wa tape.
Manze.
Is there.
Noma, noma.
Anaamka unapata tape hapa, ingine huku. Ana dip uso sijui kwa ice.
Oh yeah.
But hiyo story ya kutape mdomo, I think inabidi inasaidia.
So jamaa si alisema sijui ni kumoisturize inasaidia kweli?
No, pia yeah.
Yeah, inasaidia mwili yako juu ya vile unapumua usiku. Hiyo kwanza hufai kuwa unapumua na mdomo. Unajua kuna watu hulala wamefungwa mdomo.
Yeah. Hao watu wako.
Sit kuna.
Kunao ni wengi.
Oh, you're one of them.
Wewe ni mmoja wao.
But the thing is, actually, msi unafaa kubreathe na mapua, si mdomo.
Nyinyi ndio mnasemanga ndio usinuke mdomo usiku. Yeah.
So that's the major reason why unafaa msee na tape hapo, because hata msee shape ya uso ukibreathe
Yeah.
Yeah.
na mdomo unasikia
Hata jawline,
Ati shape ya uso sasa.
hey, ina change msee.
unapata mtu there.
We, hebu anza kama unapiga gym msee, unapumua tu mdomo.
Ama unapata mtu mdomo inakaa samaki.
You need to kukaa msee, breathe na mapua. Make sure you breathe na mapua 90% of your day.
Me, I always breathe in my nose.
Oh yeah. Yeah, kuna watu hulala wamefungua mdomo.
Yeah, hao watu nawajua.
So but hiyo clip pia inaniogopesha sana. Mi naona naweza dedi msee.
Kwa nini? Hawezi.
Msee sasa nikuja ama kitu
Hawezi. No, hawezi. Utaamka msee.
hii inakuanga emergency.
No, si hivyo, utaamka. Mwili yako venye imekiwa ita kick, ita auto kick.
Yeah.
Hawezi kufa msee.
Kumbe tunadhani ni mandugu zetu wa Sugoi peke yake wana struggle kufunga mdomo.
We have a brother over here.
Kuna mtu aliwahi semanga ati unafaa kulala na mdomo umefungua ndio usinuke mdomo.
Oh yeah.
Aje hapana.
Lakini iko sawa tu.
True.
Ah, wapi?
Regardless bado utanuka mdomo.
Buda, kwani mchana si unashindanga ukiongea na unapiga mswaki jioni?
Regardless bado utanuka mdomo. It is all the bacteria.
Unajua kunuka mdomo doesn't come from mdomo yenyewe kunuka.
Si ni mabakteria.
It's all through your all guts.
Ehe.
Shuka. Whatever you eat ndio inafanya it will affect on harufu yenye itatoka.
Ehe.
So tumbo unuka pia.
So hata ubrush mara ngapi ama upige ma Sensodyne ama upige ma mouthwash and everything,
Yeah. Ehe.
Ehe.
if you don't take care of what goes through your guts to your stomach,
Ehe. Daktari wa nyumbani ndio huyu.
Dr. Joshua, Dr.
Eh?
my
Josh.
Take care of your gut.
friend, hata upige hizo mabrushment ngapi. So it's not about hapa mdomo.
Lakini sasa unajua siku
It's about the gut.
It's about the whole.
hizi watu wametafuta vitu mingi za kutumia eti za kuclean guts sijui nini.
Yeah.
Unapata mtu anasiaga sijui watermelon na ndimu na nini, ama ni pineapple na ndimu na nini na
Yeah.
Si ni pineapple, yeah.
ginger, lakini bado zile vitu mtu anabugia kwa mwili inashindwa hata itapigana na mafuta gani yenye unaweka kwa mwili ama yenye iko.
So wajaribu tu kucleanse tu kidogo, lakini bado wanaweka vitu mbaya mbaya kwa system.
I know.
Si pia zile drink ulikuwa unatuwekea pale ni ma episode 1 through ni 10. Alikuwa anatu welcome
Nilikuwa
Hey, jamaa
mgeni
nawapea
bana.
nyumbani.
dawa.
Kumbe ilikuwa campaign mode.
Mzee alikuwa ni hiyo ilikuwa campaign.
Campaign of course.
Msee, umeona tukunywa dawa awali ni
We ukishaingisha box.
Hadi we used to, nilikuwa najuanga every Thursday na detox.
I know, right?
Eh?
Eh, unafika hapa
Nafika hapa hivi sasa siku hizi kunywa hiyo maji, hiyo chai na hiyo chapati.
chapati, lakini chapati farm tunaipenda bado.
Manze.
Chef wetu wa nyumbani anazikanda vizuri sana.
Ni vile kidogo kidogo niliona hiyo dawa mnaiabuse, mnaitumia kama reason ya kukunywa maji mingi.
Eh. Kama nini?
But
Sasa ati juice ya kunywa maji mingi.
Eti yo acha tukate hii maji juu kuna dawa.
Si ndio? Sasa sijui kulikuwa na kareason. Ilikuwa ina dilute vizuri.
Sasa unaona, alafu mkaachana na maji at the wrong time.
No, tuliachana at the right time. You can still bado unaweza tuingiza box ukitaka.
Ah, mlishaingia. Sasa hii hamwezi toka, hakuna gear ya reverse.
I imagine hakuna. Lakini we are still tunajaribu kukuwarm up. You get that goodness. Si ati ukishapata dem, si bado utampelekanga date baadaye ndio ajue at least bado unampenda.
Inakuanga once in a while.
Yeah, lakini obviously si kila siku.
So once in a maybe Valentine's ya podcast nitawaletea tengenezeni holiday zenu.
Hiyo nini?
Like
Mhesh, tutengeneze holiday gani hiyo? Ndio tuseme tu once a month at least tushtue.
I think wase
eti once a month.
Once a month tushtue.
Kwani ni kunyesha?
tafadhali.
Si ndio?
Sai tuko na how many subscribers?
400.
400.
399 400.
Tupeleke 500 tupige ka celebration kadogo.
By the time, no. 1000, 1000, 1000.
Ah, thao. Au tufikishe thao.
500 si nyingi vile, 1000.
1000 I think, si ndio? Kisha 1000 tafadhali huyu jamaa tupigie nini?
500 it makes sense. Atapiga
Umesema umepewa kuna kasherehe
Dawa.
hiyo dawa.
Unataka dawa?
au kadawa?
Au kadawa.
Haya basi.
Mnakumbuka nani alikuwa anaitwa nani? Esther Wahome.
Yeah.
Kuna dawa, kuna dawa.
Kuna dawa, kuna dawa. Du, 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 du. Hiyo ngoma nayo ilikuwa inashika.
By the way, Esther Wahome, kuna Rose Muhando.
Manze.
Yeah.
Hiyo time those guys wali
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu.
Hii ilikuwa ya Muhando? Ama ilikuwa ya nani?
Si ndio?
Oh, okay. Muhando ni wa TZ by the way. Na Wahome ni Mkenya wetu.
Oh yeah.
But that lady has energy.
Oh, Muhando?
Energy, energy, energy.
Ile design alikuwa anaruka kwa ngoma zake, buda, kama kwa hiyo ya
Muhando?
Rose Muhando.
kiwete, hiyo Mungu alimwambia Musa, kuna kiwete alikuwa anapigisha mguu chini msee na shangaa.
Wewe. That lady energy ako nayo.
What?
Hiyo uruka huu madha.
Miss Muhando?
Sijui shetani ameanguka.
Unaona clearly shetani ameanguka.
Ile ameanguka. And that lady is a performer, she's a performer. Yani, I don't know. Yule, I don't know.
Oh.
Kuna watu wako na kipawa ya kuperform though.
Yeah, ule ni kipawa naye. But I don't know.
Sinikaa tu nini.
She had some issues before niliona
Ikifika secular music, Mr. Nice alikuwa anatiengeza vitu msee.
Mr.
Oh yeah.
Nice.
Mr. Nice Fagilia, si ndio?
Eh bana.
Ah, hiyo ngoma kaa kuna mtu alikuwa msee. Kuna hadi kuna manganya za tao zilikuwa zinanimiwa Fagilia. I think moja ya
Kuna mwankolo wangu alikuwa na mat, ilikuwa inacheza hiyo ngoma, hiyo mat tulikuwa tunaita bila bongo.
Ya Fagilia. Kwa nini?
Bila bongo.
Because ngoma nayo.
Ilikuwa inatwanga kutwanga.
Ah. Oh yeah.
Hizo manganya mamati za tene.
But then after hizo ma kwanza there's a time rain ya bongo. Bongo nayo kuna time ili
Oh
Bongo Flava.
dominate hapa Kenya.
yeah, like 05 to 08, bongo ilitesa.
Hizo mabinti kiziwi.
Oh yeah, that's
Oh yeah.
Sijui manini.
true. Bado inatesa
Anita.
So,
kidogo lakini si vile. I think ni venye siku hizi pia Wakenya wameamka.
Oh, Makenya wajiredeem bana.
Wakenya wameamka in
Baya sana.
Oh yeah.
terms of
But hata hiyo time ngoma za Kenya zilikuwa fiti juu hiyo ndo time ya kina Mejja,
Music. Oh
Isa.
Kapuka.
yeah.
Ah, no, Isa alikuwa shapas, I think.
Oh yeah.
Because ilikuwa kama alipass 2003.
Yeah.
Ni brother yake alikuwa kwa interview fulani akasema, nini alisema?
Alisema eti Isa alijua Tagenya.
Yeah, which some people know.
I feel like si eti alijua anaenda kugenya.
Kuna watu hujua.
I feel I think yeye kuimba alikuwa naimba just, unajua ni venye wanasema ngoma zake zilikuwa na predict kifo yake probably.
Yeah.
But I think yeye alikuwa naimbanga tu just alikuwa anakuwa creative tu vitu zake.
Yeah.
Yeah.
No, the really alikuwa anajua anaenda kudedi. Ni venye whatever aliimba ilienda ikakaa like people wakaanza kuangalia back wakasema whatever I was saying na venye story yake imeenda hivi,
Lakini kuna wase huona hiyo stuff.
Yeah.
probably it happen, yeah, but I feel like
So technically it happen.
But unajua watu
yeah, personally akifanya hiyo time he wasn't doing it like anajua maisha yangu ni fupi hivi, so I'll be living and stuff.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
But buda unajua ni vile watu huimba vitu, watu huimba vitu tofauti. Buda ni the same way watu huimba kuhusu pesa, madem na mtu
Yeah.
Pombe, bangi.
Na.
ana, lakini bado watu huimba. So ye kuwa alikuwa anaimba hizo ngoma haimaanishi eti
Huimba, yeah, true.
She alikugenya, yeah.
alikuwa anaimba juu anajua anaenda kugenya.
True.
Unajua ni stories zingine watu sometimes okay, inaweza kuwa ni ukweli, but watu mambo ya kusell stories.
Yeah, awezi nini juu ili happen.
But inaweza sema huyu jamaa Isa naye msee time alidedi, I think nilikuwa class 2.
It was a sad time. Mimi nilikuwa class 3. Ai.
I think nilikuwa class 1.
2003 class 3.
Class 2. Ilikuwa 202 ama 23.
Alidie 203 if I'm not wrong.
Yeah, I think ilikuwa class 2 3 hapo.
Si 3?
3. Yeah, probably 3.
Yeah, karibu na shanga juu tulikuwa tuna match same mwaka na class.
So that time
Hey, millennials.
I know, right?
mazee, I remember I think ilikuwa on was it on a Saturday ama ilikuwa Friday?
Old, old, old guys. Si Fridays walikuwa naenda concert.
Alikuwa anaenda show.
It was a Friday.
Yeah.
Eh, man, but hiyo kitu na ilikuwa, it was everywhere.
Nasikia tu kwa news.
It was everywhere.
And it was so quick, like alipasa alafu akazikwa within 2 days.
But hiyo time sikuwa na understand that much.
Sijui ni 2 days ama ni 1 day.
Of course nilikuwa najua ngoma zake, but I really didn't understand
Yeah.
Nilo unasikia tu
much
Boomba train.
wasee, Isa amegenya.
about the, like, na pia ngoma yake hiyo hizo sikuwa na relate that much nini zinamaanisha and stuff.
Sawa, utarelate aje na we?
Yeah, na ulikuwa young.
Hakuna kitu umeona kwa life hiyo time msee.
Yeah, so but now later on wakati kuja kusikiza msee like ile now proper feature msee unakuja kusema like, ah,
Mwaka. Like alikuwa lyricist for sure.
Msee.
huyu jamaa that age na kuangusha vitu kama hizo at that
He was good at what he did.
Manze.
time, hiyo miaka ya 202 201.
I think those are people, hao ni wale watu wanajuanga kipawa yao.
Sasa ndio unaweza relate most na hizo mangoma.
Yeah,
Yeah.
Ni kama hata zile za kina yule jamaa wa TZ, hata
buda, hizo ngoma ni timeless, huh?
Nani hao?
kiss na hugs sipati na saa hii ndo ipati. Then ulikuwa tu unaimba, labda ni vitu ulikuwa unajiimbia, saa hii ndo zinakuandama.
No, honestly, hiyo kiss na hug nayo, hiyo si ili hit deep.
Noma.
But sisi tulikuwa tunaimba ananikiss na hana panty.
Ati hata kiss na hug sipati. Sipati.
Oh mama.
Hapo but then Kajairo aliendanga wapi? Nilicheki nini nyingine hapo.
Siku hizi mazee ni part of the wale wase wa
Ni part of the what?
Ambata Mboka.
wana Kajairo is the ama si KJ?
KJ ni ule mse wa
KJ ndo kwa
Oh, KJ ni
Ridiculous
nini?
Kiare ule wa Ridiculous.
Kiarie. Kajairo ni ule wa kuremix mangoma.
Kajairo, ah,
Ile alikuwa anasema
Ule
by the way,
msichana mrembo kama wewe, ni nini imefanya usikojoe?
kama yeah, ni huyo, huo si Padi.
Even Padi by
Ngoja, ngoja, ngoja.
Nakumbuka Kajairo akipiga.
the siku hizi I don't know pia
Kuna ngoma za Kajairo.
Padi alikuwa waya kwanza reggae.
na pia ameenda wapi pia,
Yeah.
Yeah,
Padi pia
cause
Padi pia
yeah.
for a minute sijamsikia
ametulia.
Hawa watu wa ku make ma zilikuwa zinaitwa nini?
parody.
Parody.
Parody, yeah. Yani ni ile ya Githurai ilikuwa inaitwa.
Oh yeah.
Na wasee tumehama Githurai. Hivyo ali remix na wasee tumetoka.
Oh yeah, Kajairo used to
Tumetoka.
Yeah. Nilikuwa napenda hizo mangoma.
bring those stuff mbaya sana. I think ilikuwa nalitonga NTV every Sunday ama something.
Yeah.
Kitu kama hiyo.
Oh.
Kulikuwa na a show zenye alikuwa na featureiwa.
Ilikuwa na show, yeah, alikuwa na feature.
Kajairo, nilikuwa nampenda msee.
Hiyo time ndo Kenyan content imeanza
Was really in the up.
Raw,
kucreate.
Yeah.
real and
Hao
Yeah.
authentic mbaya sana.
Oh yeah.
ndio watu walifungulia watu wengine nini njia.
But unajua kitu na Kenyan content ni the fact that bado iko so censored.
Yeah, sort of.
Aje.
MCSK huwezi ekelea tu kitu tu yoyote pale hivyo.
But nowadays msee ile town city.
Kuna vitu zimeanza kupita pita siku hizi. Si ati si kaa tena. Cause I feel like at least
Ama ukifika level fulani wataacha itembee. But I think mavida ndio shida.
Unajua sometimes sasa the issue na mi feeling sometimes si hutumianga hizo ma whatever hizo kama hiyo hizo maboard ama and stuff.
I think videos mainly.
Wase wengine hutumia kama as weapon kufight wasanii wengine ama kuua talent instead of promote wasee and stuff.
Ama kujaribu pia kulia do.
Yeah.
Kukulia do, yeah. So
I think ina depend too.
kuexploit wase.
Na inakuanga tu
Kuna wase nasikianga ngoma zao zimekuwa kwa zinakuwa zinadai kuangu zinakuanga struck and stuff like wase wadai hizo.
siku zingine huwa pesa zinatolewa kwa like YouTube and stuff. Like zinabaniwa.
Yeah.
Ina depend tu na inakuwa, yeah, mimi venye ulisema wenye hao
But still, but now wana allow content kutoka nje which is more explicit.
ni chafu.
Manze.
Kama wapi ilikuwa inasumbua sumbua, alafu sijui ni ngoma gani walikuwa wanajaribu kusema kama wapi inachezwa Kenya Na hii ngoma fulani iko na mademu wanarusharusha haga.
Lakini tofauti na hiyo ya WAP na hizi za kina Gengetone zenye Mamgede walikuwa wanarusharusha haga pia. Si ni vile tu moja ni quality iko juu, ndo maana maybe inaleta shida.
Quality kwa juu kabisa.
Yeah. So si nasema unapatanga wase genuinely they don't do it like genuinely wanadai ku eti mse ame
Ama ni venye wako like hawataki watoto wetu.
Ati wanajaribu consumer rights protection.
yeah, they just yeah, they're just doing cause maybe walikuwa wanadai mse yeah, there must be a reason behind why wanaandama mse at that time. That's what I feel. Ikwangi genuinely like eti mse ame go against the
Ama kuna wana gatekeep.
Go gatekeep kiaje though?
Like basically ni kudeny watu opportunities by kutoa like mangoma zao.
Oh yeah, yep.
Yeah.
Alafu venye sinilisikia pia haikuwa inalipa wase. Hiyo pesa ya kulipa wase nilikuwa
4K.
Gini ya?
4K.
Si ilikuwanga 4K, MCSK ilikuwa
Nini ya MCSK?
Yeah.
Oh, sasa hizo hiyo ya collect the royalties and stuff.
inatumia wase.
Buda. Bien alitiwanga sijui ni 3K. Msee msanii mzima kaa Bien.
Akasema tu kaa nayo. BN mzima.
Msee
Hata mafuta atatumia mingi
A bald man.
Papa Jones
kuendea hiyo.
Papa Jones alitiwa ngapi?
bana anadai kuitiwa sijui 2000 eti ekewe mpesa.
Kuna watu waliitishiwa punch.
Cause
What?
Yeah.
MCSK ni umbwakni wako nayo.
Buda, those guys they chew that money venye inakuja.
Kwani how much money do they get per se?
Those guys in the board.
Hata mi basi nataka position kwa hii serikali because
There must be money because I know unajua music yako iko mainstream pale inachezwa kwa maradio and stuff. You must be get paid. Every now and then your music is being played somewhere. Nairobi kuna kuanga na it's Nairobi, Kenya niseme before nifungue kama a business ama commercial place ya nafuta kufanya biz, there is a license nafaa kukatianga ya music.
Really?
Yeah, for me kucheza music somewhere anywhere.
Wayakaa club and stuff.
Yeah, ama si club, hata kama ni just a small restaurant ama ka kiosk kama somewhere.
Hata kaa ni ka kiosk.
Inakuanga lazima. Yeah, inaitwanga Buda.
Hata kaa ni radio msi.
There that license unafaa ukate inaitwangaje? Wacha nitakumbuka. There's a name.
Najuanga because pia kama unataka kuuza tei kwa restaurant bado lazima uokote ingine.
Yeah, apart from kukata the permit, business permit, there must be that license pia ya music, ya pombe and stuff and stuff, vitu kama hizo.
Ya music, kuna ya pombe. Yeah.
If you're doing pombe and stuff. But hiyo ya music, lakini hiyo ya music na inakuanga tu every business yenye unajua like chances ziko unaweza cheza hata radio ama kitu yote hapo.
Ya pombe ina make sense. Hata mama mboga, lakini mama mboga
Lazima.
Ama
nayo ni different.
Ah, si mama mboga na.
mamboga zi.
Mimi nasema business, unaenda kuchukulia business permit vizuri
Like yeah.
Okay.
hivi uko na yeah.
Kwa hivyo ka local pia kata
So meaning that's money being collected for the artist music industry hapa Kenya.
music industry.
Oh, so hiyo ndo reason wao kuta hiyo do.
Hiyo do ni mob na kutoka bado ma TV stations, I think our mainstream media, they usually they collect money of course from the nini, lazima walipe wasanii and stuff.
TV stations now zina make sense. Yeah. Yeah.
Skiza Tunes, I don't know kama ina, is it part of the list?
Sijui ka wao ulipa gava though. Sikiza tunes ni ya safi.
But I think kuna still make do na Skiza Tunes. Now they made kuna still walianza, yeah, wali make sasa.
Yeah, wasanii.
By the way, msanii Kenya just make money from shows mostly.
Okay. Yeah, na merchandise.
YouTube maybe hizo.
But match hata sionangi sana.
Kama lakini wakuwa msanii vile like tuseme kama Gwethe TV venye alikuwa anasukuma macho yake.
Oh yeah, go the yeah.
Yaani msee hadi huku
Na siku hizi
But niliona mmoja wao alitokea alidu video manze anasema anakula safaration mbaya.
hadi tukashika. I think Usi is the main guy if I'm not wrong.
nani ya?
Yule mwingine mwenye ako na meno,
Oh, yeah.
Oh, for real?
member of parliament.
Oh, huyo.
Sasa kama mdosi mwingine amekula separation siki.
Alikuwa kula separation by
Unajua bosi akikula separation pia bosi amekula separation sasa pia yeye ana lazima
Manze.
anaumia.
adunde.
Manze.
No, like
Lakini no.
Number one Aluta station.
Hao vijana I don't think wako wameuma nje that much ya kuitisha cause but
Sidhani. Niliona walianza pod pia by the way.
yeah.
walianza?
Pod.
I think walianza pod, yeah.
Hey, now that's the good thing
That's like the good way of
Yeah.
cause they have to keep their watu in cause wako na content by the way.
making money pia. Yeah.
Oh, piga content every day.
Hey, I love that content. Venye yo banta yao ni bamba msi.
Oh yeah.
Napenda tu venye huu like hao wase kuwa na content ingine.
So
First Aluta station.
Yeah, like wao kama na vitu creative za kusema. Inaweza watu.
Anyway.
Say hata kuonanga tu hivi unaanza kucheka cause venye the way you say they wana compliment each other.
Go the
Yeah, they complete very well. Wako na kaufala fulani.
Oh yeah.
Like it just all goes in together. Unashangaa ni kaa tu Katelo na nani ule msingine kwa na Modesto.
Modesto.
Like hao ile ukiti chini una enjoy tu chemistry yao.
Yes.
They
Best
Niliona
have very good
combination.
Sonkore kwanza aliamua kupea Kimani Mbugua one last chance at rehab asipo.
chemistry. Sasa alikuwa amepotea. Alikuwa amepotea?
Walipotea rehab.
No, sile like alikuwa amelost kiasi alafu ni kumpata walimpata wapi?
Yeah, kumekuwa na stories anapotea mtaani and stuff. Okay, I think amekuanga ni venye wasi walikuwa nadhani amekuwa fiti. Mazee bado ni kama ana go bado ana Ana get back to kutumia vitu zenye hafai kutumia.
Oh, hiyo ndio ilikuwa shida.
I think once.
Si nini?
Yeah, so amepewa tena chance ingine ya kurudishwa kwa hiyo rehab yenye alikuwanga before. Yeah.
But unajua hizi rehab music ya watu hutoka worse off. Juu unaendanga kwa addicted to you, unapata wasee wengine wako huko wako addicted to vitu zingine. Msee anakwambia, "Actually niko na plug wa hii kitu." Unajaribu hiyo kitu, inakubamba, unakuwa hooked kwa. Nasikianga wasee wengine hutoka huko worse off than vile wameingia.
Than venye waliingia. Lakini si wote, I'd say.
Yeah, si wote.
I feel like ina depend which facility unaenda pia.
Yeah.
So ukipelekwa ile maybe rehab ya umerushwa hapo hivyo, like ni free, mama is just, jua ni kama public school na private school ama you understand?
Gen pop.
So
But pia private school ukipatana na wenye wanatumia vitu zingine ni high end, utaputiwa on vitu
That is true.
yeah, but I feel like there's a
Yeah.
worse off.
way wanaweza the private, there's a way they can be able ku separate na ama ku control that, like
Oh.
Kunao
wanaweza really be able ku make sure usi access hizo
Yeah.
uko sawa.
ma stuff at that place.
Yeah.
Oh yeah.
Majorly mpewa hizo dawa za mnafaa kupewa za kuovercome and stuff. Yeah, because unajua kama upelekwe place zeni and they really know, of course hizo stuff za sneakiwa back to the
So there's a
Yeah, bado zitakaa tu ndani.
rehab.
So in line ya drugs, kuna hii story nimesoma the other day, ilikuwa about watu wako NICU, but sasa wamadha wao unapata walikuwa addicted to, inaitangwaje, ni fentanyl.
Nini hiyo? Oh, hizi ma hard drugs.
Yes.
Fentanyl na hizi zingine.
But sasa wakienda macheckups, wakiulizwa, hawasemi wao hutumia hizi stuff.
Hizi drugs, eh.
Yeah.
So watoi wakizaliwa, msee, wana go through withdrawal juu wamezoea hii kitu.
Oh, yeah.
Msee, unapata mtoi mpaka anapata seizure, manzee, mtoi ako hapo ametetemeka, newborn, juu ana go through withdrawal ya hizo drugs.
Hizo ma withdrawal symptom. Hizo zinaweza mada mtoi.
Alafu wengine pia kama wana sometimes you mada hata watoi wakiwa kwa tumbo, ama sometimes unapata mother anajaribu ile hard stop, like kuacha tu kabisa.
At once, nimake
Msee, mtoi ana go through withdrawal mbaya, hata anaweza genya kwa tumbo, msee.
Yeah. Which is not good.
But saa shida yangu ni, msee, kama unajua uko hooked kwa hizo vitu na unajua upangi kuziacha, manze, mbona uchague kupata mtu huyu ukijua unakuja kumtesa bure?
Kupata ball. Yeah. Alafu the thing is like, kaa kuna mtu hufai kudanganya ni daktari msi. Danganya kila mtu.
Manze
Daktari kama naendanga pale kwa daktari, by the way, hii na hii na hii na hii imekuwa ikiuma.
anakuuliza, have you changed partners?
Unamwambia zi no.
Nasema no.
Wanakuulizanga maswali zingine hapo personal, lakini wewe na wewe usidanganye.
Buda,
ah,
Usidanganye.
udanganye hapo.
kitu pia nyi madoki mnajiuliza maswali mnajifanya af no eti ametulia, sikia, ngoja sikie, anajifanya ni kama he won't care whatever you say, just tell me the truth.
They have to now. Hata lakini
Eti ni form tu anajaza. We sema, we sema.
Alafu mwambie eti nimelala na wasee.
Ukisema yes, anaangalia jicho.
anakuangalia kuangalia.
Anakurushia jicho.
Noma.
Alafu kuna nini fulani nilionanga kwa mtandao ati like tuseme mademu akienda kwa dentist. Unajua obviously ukiwa kwa dentist wanakuwa wamekufungua mdomo. Kuna wale mademu wenye apparently wakipatiana head sana huwa inaacha ka imprint hapa hapa nyuma. So kuna venye hao madentist huwa wanatell like, hey, oh, demu, what like apparently hivyo ndo nimesikia.
Eh, mi sikujua.
Ndo nimesikia niko like dentist anashangaa anasema
Wewe si dentist bana.
Basi
anashangaa hii ni kazi gani umekuwa ukifanya?
kuona mtu ako na XP kiasi gani unamwambia fungua mdomo.
Oh, sema, let me see, let me.
Noma.
Hiyo ndo nimesikia, siko sure kama ni ukweli ama tu ni vako za internet
Kuna mtu aliuliza the other day ni nini dentist anaweza sema yenye gyna hawezi sema.
yenye haezi sema. Hey, you know, wote wako the same group.
Uma.
Ati uma, oh, bite it.
Hawezi sema uma.
Hey, don't bite. Hey, haezi sema uma. Lakini anasema shikilia ama finyilia.
Ewe.
Hawezi sema fungua.
Now see tumepoteza rada.
Tarudi mtandao.
Tukianza hapo sasa.
Anyways, ulikuwa na manini hapo hivi.
Nifungulie hapa. Fungulie hapa niwaulize maswali nyeti.
Leo ni ile siku.
Today is that day, today is that day bwana. All about the earth Disney. Acha tuone ni nani hapa mtapenda sana.
Nimeenda kutafuta hiyo maswali.
Sema.
Bedhi leo niko excited, madada zangu naona leo.
Manze,
Yeah, congratulations.
Bana bana.
baadhi ambia hawa wasee ulikuwa unatuambia hapa BTS.
Sister, hi sisters. Wanaonanga? Wanaonanga nini?
At times wanaochingi bado walipata hawezi keep up na nini?
Wanaitwa nani na nani tuwasalimie?
Hawaelewi Sheng kidogo Kiswahili that much.
Oh.
Wanaelewa?
They left 18 years ago, so.
Kizungu wanaelewa basi.
Baadhi ambia wasee hapa hivi hujacheki maasis wako for how long?
For 18 years bana.
Waambie hapo.
Na miti leo.
18 years, 18 years.
Walitoka nikiwa class sijui 6, sijui 7.
Hiyo ni kitambo msee. Tafanya hii basi sana.
So for the first time tuna
Manze, so leo ni siku fulani emotional for Mr.
Tajibamba msee.
Josh. It's been 18 years tangu achikima
yeah.
Masista.
masis wake.
Blood sisters born.
Manze, unajua hizi vitu zi happen especially kitambo, watu wakitravelingi kuja hapa hivi, na watu mostly huwa hawa understand, watu wako mtaa huwa waelewi that sometimes ni ngumu.
Yeah.
As much as hapa hivi watu make do, yes, msee, cost of living ya hapa na kila kitu ni ngumu, inaifanyanga ngumu for some people kutravel like mtaani back and forth.
Yeah.
Ni the same way ukiwa Kenya, depending na mboka unapiga na
Yeah.
Yeah.
cost of living ya mtaa, si kila mtu uwezanga tu kufly out anytime kwenda anywhere.
Oh yeah, true.
So wase wengine huku japo unasikia msee amekaa 10, 15, 20 years ajairudi mtaa.
Ajarudi mtaa. Yeah.
Na pia kuna reason zingine, kuna wase hapa hivi ni juu kuna watu walikuja hiyo time, maybe mtu alikuja kaa student aka exceed, bado hajapata namna. Hii place kuna mambo mingi, kuna mambo mingi inaweza fanya mtu urudi.
Yeah, that's true, yeah.
Kabisa.
Pesa mainly inakuanga ni nini?
Ama unapata kuna wase walikuja maybe na asylum, so pia kurudi huwezi rudi mahali unasema unatoroka.
Yeah.
Sasa hao nao hawawezi rudi. Hao tu wanafaa tu kusahau tu penye walitoka.
No, but hao saa wao huenda Tanzania ama UG, alafu wanachukua basi kuingia Kenya.
For real?
Yeah.
I mean, unless una escape war.
Ama Rwanda nini, yeah.
Kenya naye ako nini?
No, unajua ni ile because huwezi onyesha ati travel documents zako hapa zionyeshe ulikuwa Kenya na unajua ulihepa huko.
Oh, umetoka Kenya, yeah. Sema tu ulikuwa.
Haya basi tuzidi, tuzidi, tuzidi.
Sawa sawa, niko na ma categories leo ni outer space, so maulimwengu, company
Tupeleke hewani na maswali.
Cloud 9.
mottos, food and drink. Moja ni random na ya mwisho ni sports. Mhesh, tunaanza na wewe. Unataka gani? Outer space, company mottos, food and drink, random ama sports?
Random.
Maximum points ni 500, minimum ni 100.
Random, random, random.
Random for 5, so
Random.
Five, five, so.
500. Who was the first person to win America Idol?
Hey.
American Idol. So umesema random.
Hey.
She won the first season of American Idol. Ni dem. Ile itakuwa ngumu kwako.
True.
Ah, buda, labda guess.
Labda uguess, hiyo itakuwa ngumu. Hata nimesahau, nimeona kuna mtu.
I know kuna maartist walitokanga through American Idol and I know anaweza kuwa
Ni mbigi kiplani. I think ako kan tree.
Ni mzungu?
nani?
Ni mzungu, yes.
Ni mzungu.
Ni guess.
Eh.
Ah, chukua guess.
Umesema neighbor country?
I think so.
Dolly Parton.
Siko sure. Si Dolly.
Unaweza sema
Hey, Dolly ni mzee. American Idol.
American Idol.
supena hata letter ya kwanza inaanza na jina.
K.
Katie.
Guess basi.
Ni dem.
Ni dem. At this point mkisha guess hakuna mtu anapata points.
Roland.
Kelly Rowland.
Ni Kelly Clarkson.
Oh, tulijaribu Kelly.
KSK. Mlijaribu na Kelly after nishawapatia K.
Kelly.
Aye.
Nipe sports ya punch mimi.
Sports ya punch. All right.
Kelly.
Tujaribu huko.
What is the only country to have played in every single World Cup? In rahisi.
Nitasema Brazil.
Yeah, ni Brazil. Brazil, Brazil, Brazil.
Na umevaa nini ya Branyo.
Na mimi ndo nimeivaa leo.
Si ndio?
All right, mkuu, Outer Space, Company Motors, Food and Drink, Random, Sports.
Jaribu chakula.
Chakula na kinywaji ziko pamoja.
Food and drinks. Bado nipatie random.
Food and drinks. Random ya 400.
I'll die with that line.
Random. What is the tiny piece at the end of a shoelace called? Ile piece ya plastic.
The tiny?
Eh.
Tiny ile piece ya plastic kwa kiatu.
Si unajua shoelaces?
Shh, tulia, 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 tulia.
Kwa shoelace.
The tip.
Yeah, hiyo plastic hiyo.
Inaitwa
Inaitwa nini?
Sinaitwa tip.
Haitwi tip.
Inaitwa nini?
Inaitwa nini?
Au utaki kuguess?
Hiyo sitaki kuguess.
Ni hivyo?
No, I don't know.
Inaitwa aglet.
Aglet.
Hey, yeah.
Aglet.
Eh.
Haya, unataka gani? Bado unataka sports?
Sports 400.
Hey.
Inaonekana tuna stick to
What country originated the sport of curling?
You die.
Ile ile.
curling. Russia.
Hapana, wrong. Jaribu.
German.
Hapana, nitakupatia moja ya mwisho, jaribu.
Serbia.
Yako ya mwisho ilikuwa wrong.
Gani hiyo? Kali.
Curling, kali ile unarushanga hivi alafu
Oh, Sweden.
ngoja kwanza guess. Take a guess, take a guess, take a guess. Hii ni ya mwisho. Wote ushasema Sweden lakini si Sweden.
Norway.
Hapana, wrong. Ni Scotland.
Oh.
Mhesh, bado unataka kubaki random? Ukule ma else.
Uliza tena nini umepeana ni gani na gani?
Nimesema outer space, company motors.
Company Motors. Let me go there.
Okay, 500.
Yeah.
Sawa sawa.
Let me try redeem.
Save money, live better. Which company's motto is save money? Hii ni rahisi. Save money, live better.
Hiyo labda ni guess.
Ah, hii nayo mtapata. Save money, live better.
Buda kampuni.
Guess tu kampuni unajua tu America.
Hapa America.
Guess tu. Save money, live better. Watu wa nyumbani najua washaanza kuguess, washajua answer.
Ni insurance company?
We nipatie tu kampuni. Siwezi kupatia category, utajua right away.
Save money. Live better.
Live better. Uko na guess already? Eh, sawa.
Ngoja kidogo.
Harakisha, harakisha, harakisha kijana.
State Farm.
Ay, sawa. Hiyo ni wrong.
Walmart.
Yes, ni Walmart. Save money, live better. Walmart msee.
Mbona sijafikiria kampuni kama
Na nakwambia ni kampuni like rahisi. Karibu niseme avocado.
sikia State Farm nayo nimetoa wapi?
Aya, yako ni gani?
Mi rudi sports 3.
Sports tu 300. Which athlete has the most Olympic medals in rahisi?
Ah.
Ni yule wa kuswim.
Inaweza kuwa we nipatie tu jina.
Anaitwa nani huyu jamaa? Phelps.
Yeah, ni Phelps. Ai ai ai.
Yeah.
Mhesh, narudi kwako.
Eh.
Outer Space, Company Motors. Chakula, random na sports. Sports imebaki tu ya 200 na 100. Huyu jamaa anaicheza safe.
Jiredeem.
Eh? Lakini cheza kaa wewe. Outer Space na food and drink ndo ziko na za 500 tu.
Food and drink na pia nauma nje.
Uko sure?
Enda out of space.
You never know.
Cloud 9 haiwezi
Outer space.
Cloud 9.
kushinda.
Sure. Vitu umezoea.
Sasa hiyo ndio nje kabisa.
Mbinguni. Wanaweza kuuliza which continent is the first at continent.
Where is cloud 9?
Where is Cloud 9 ni wapi? Penye uko sahi.
Haya, nipe outer space.
Unasema in the stratosphere.
Outer Space for 500.
Ah.
Ai, in hiyo acha tuone. This planet is also called the Earth's sister due to its similar size.
Mas.
Saturn.
Guess moja ya mwisho.
Ngoja kidogo.
Earth's sister due to its similar size. Planets.
Haga yako ni haga yako.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Yeah, msha guess mbili, au zimebaki tu sita.
Si haga yako.
Mi sisikii hizo hiyo jamaa anasema.
Sio sijaguess bado.
Najua huja guess, lakini technically umeguess.
Sema haga yako.
Earth's sister. Guess tu moja.
Either
Si either nipatie tu guess moja tu.
ni yeye amesema huyo?
Yeah, alisha guess.
Mi sijaguess.
Only guess. Guess mbili mshasema already.
Mi sijaguess.
Ulisha guess ile moja.
Nishagesema.
Juu mi si nilisema ni
Na hii ya haga yake amesema.
Ah, no, wewe sema wewe. Me, I want to hear it from your mouth. Me, I want to hear it from your mouth.
We.
Guess.
Ni hiyo ya haga yake.
Guess ni planet.
Wewe si guess.
Sema na mdomo yako.
Jupiter.
Hapana, si Jupiter.
Ni Venus.
Uranus.
Ni Venus, yeah.
All right.
Sababu atapata atapatia
Hey. Sasa tuachie maswali hapo cause already
haujagongwa sana.
I give up.
Ah, no, huwezi give up.
Utaki kufanya damage control.
Haya basi.
Aya, chapa yako ya mbili za mwisho. Sports bado?
Ah, mbili za mwisho.
Unataka kwenda wapi? Outer Space, Company Motors, Food and Drink, random.
Nipe Company Motors 400.
400 Company Motors.
Msee, mbona naumiza?
The snack that smiles back.
The snack that smiles back.
That smiles back. Oh, that's hiyo ni kali. The snack that, yeah.
Ni snack inajulikana?
Ah.
The snack that smiles back. Yaani hiyo snack kuangalia hivi pap inakusmailia inakwambia ni wewe tu. Inakaa ukulangi hizi snacks. Hata sasa nimeziona kwa hii nyumba. Iko kwa hii nyumba kweli?
Walai.
Inaweza kuwa maybe sijaangalia hiyo pantry vizuri though.
Zimekuanga kwako? The snack that smiles back.
Sidhani. Lakini ziko kwa Walmart though for sure.
Ni nini unaumanga inatengeneza smiley face?
Ndizi.
Uko na guess already? Nangoja.
Unajua nilikuwa ni guess hizi peanut butter whatever cups, but si hizo.
The snack that smiles back. And hii Company Motors ziko fiti.
Ah,
Okay, unangoja kwanza guess, bado haja guess.
Okay, acha ni guess basi ndo guess.
3. Sawa.
Snickers.
ice cream.
Hapo hapo ushauma nje, kusi ice cream. Yeah, ya mwisho ya second last.
Marshmallows.
Ah. Kuna snack ingine?
Oh, ni kampuni.
Hii ni kampuni, yeah, lakini hii snack. Snack gani inakuanga na hii?
Lakini bado jina hii ni jina kama sneakers, ni hivyo.
Oh.
Ah.
Snack Lays.
Yes. Sasa hapa kuna mtu atapata point.
Si Lays.
Ni goldfish.
Unajua nilikuwa na guess goldfish nikafikiria but hiyo ni samaki.
Sasa ina smile back bado.
Nikaachana nayo.
Mesho mbona unataka kwenda, hakuna mtu ameguess food and drink, ampeni chakula 500.
Pea Mhesh 500 akipata nimempea.
Ni gani imebaki 400?
400 food and drink na outer space. Twende nje.
Gani imebaki 500?
Chakula. Chakula imebaki 1 2 3 4 and 5.
Bado nipea outer space.
Sawa, 400 outer space. Hii nani ndefu.
Amekataa kuingia box.
Sitaki kuharibu chakula.
Ngoja. Hiyo nani ndefu. Who was the first man to walk on the moon?
Sitaki kuwekea. Ah.
Hii nayo usikose kujua hii. Yeah, at least hiyo ni free points msi. Hiyo unajua answer already.
Extra pressure.
Hii ni ile yenye unajua lakini hujui.
Nakupatia first letter N.
Mbona unampatia?
Ai, msee, hata before afike hizo points zenye uko nazo hapa msee. Usitoke na nunge msee.
No, nataka at least
N.
At least utoke na points.
atie bidii.
Hii game at least point tu.
Si Newton.
Aya.
Newton kweli alitembea guess yako.
Anaitwa niko na nguvu.
Sasa useme na kizungu.
Neil Armstrong.
Yeah.
Ah.
Neil Armstrong ni yeye. At least Mhesh point
Yeah.
Aya, Buda.
moja tu.
Pigia watu story kama waambie what went wrong? What went wrong? How
Unataka ni hivyo?
Aya, ingine ya
was
Ya
mwisho niko na chance nyingine.
the
mwisho juu hakuna vile unaweza ngoa 2100 to 0.
Oh,
Ni sawa ika happen.
Msee 2100 to 0.
mpe ingine yeye basi.
Niseme nimepigwa KO msee.
Food and drink 500 najua huwezi kosa.
Ah, mnapiga pressure mingi sana sasa.
Okay.
Ah, huyu mbona hujamuuliza swali?
What is the most sio namuza sahi, hii ni food and drink.
Eh.
What is the rarest and most expensive spice in the world? Yeah, I think hata najua. Yeah.
Spice.
Yep. Rarest and most expensive spice. I think inapatikananga Asia, if I'm not wrong.
Hiyo nayo sijui.
Kuna guess? Inaitwa saffron.
Oh, nimesikia hiyo jina.
Yeah, hiyo ni new quakes. Mhesh, okay, wacha basi tukupatie sports 200 at least.
Yeah. Ah, hiyo haiwezi mshinda.
No, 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 no. Nipatie the highest.
Utaki sports? At the highest?
Anataka the highest.
Food and drink 400.
Hiyo.
In which American state was the first McDonald's open? Guess two state. Takupatia state tatu.
Texas.
Okay, hiyo ni ya kwanza, no. Think big, think big, think big. You're still big.
Ah.
Nitakupatia tatu.
New York.
New York si kubwa vile.
Oh, like think big.
State, yeah, state wise, think big.
California.
Bas. Hey, finally kijana.
Yeah.
Okay.
Ah, ah.
2100 to 400.
Yani hiyo yenye hadi mnaniletea karibu. Think big, think big. Ah, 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 ah.
Nakwambia jaribu tena.
Ah.
Pole, pole,
Hii episode
Jaribu tena.
pole, pole.
sijui tuite 2100 400.
2100 to 0 technically. Yote tukupatia answer.
0 to 2100 real quick.
Oh yeah. So anyway,
Hii ilikuwa the happiest.
But kulikuwa na idhaa?
Z, lakini 30 something, tulianza 50 something.
wadau, hizi maswali hazikwangi zinaweza kunyorosha
Almost 30. Hizo ni msee 2100 surely.
kama hauko ready.
Huko Nyeri wewe.
But wacha tuambie chopi. Wewe ndio unakuanga chopi sasa tumekubali.
Nani?
Yeah, lakini kuna sometimes Mark huwa anamtisha kidogo.
Mimi sasa sikutaka kwa wakati ya kuji mwisho.
Yeah, hey, kuna sometimes Mark anakuanga moto.
And time and
Tutafanya mtihani wa jaribio la kwanza.
tutakuzawadi.
No, end of term tutafanya exam. Hiyo 1000 subscribers. Kila mtu atakalia mtihani.
Kuna siku Mhesh alikuwa ananiuliza hapa ni meme gani moja yu nimaliza, yani ile meme
Meme tu. Ni gani hiyo kubamba basi?
ile wazazi wako ama wako wako.
Okay.
Hiyo kitu unimaliza msee.
Mimi ni bamba ni ile ya Winnie the Pooh na Mermaid wanafanyanga wakidancing hivi. Inakuwa mainly wanatumianga kwa mangoma mainly.
Oh.
Umechikiwa mimi mama Z.
I think probably tumeiona.
Hii inakuwa kama kuna kitu ina beat na bamba ama dance na bamba unapatana na au kama mtu kana dance dance tu. Ka Winnie the Pooh, at Winnie the Pooh.
But the funniest video nishaicheki ni ile ya "Do you know you can be prosecuted for that?"
Oh yeah, yep.
Hiyo nayo ilinimalizanga.
Hiyo ule msee why are you gay? By this siku hizi ameomoka omoka kiplani.
You are gay.
Okay.
But then so
Kumbe ma interview zake ziushika
Amepata nini?
kuna
kweli.
Yeah.
hii challenge mademo amekuwa akifanya last week ya the bar was so low.
Ya the bar.
Hiyo ni challenge gani hiyo? Bado sijasikia.
Ah,
Ah.
unaona hiyo challenge bana.
Mi bado sijasikia. Hebu nipetieni, nipigieni uhondo.
So ati dem alisema the bar was so low that alisema the bar was so low that alikuwa na Nicole akitaka kuja kuona watoto na niambia nimtumie fare akuje.
Ah, mi siwezi piga hiyo story.
I'm dead.
Nimtumie za mafuta. Na natuma.
Na anaenda.
Eh. Eti kuna huyu dem alisema the bar was so low, nilichukua loan nikafurnish nyumba yake mzima, alafu akaniambia mi si type yake.
Alafu
That's diabolical.
I think is this same mwenye alikuwa anasema alikuwa ana chali yake kwa nyumba yake anamfukuza, analeta maex wake.
Oh no. So
What?
Ndio, sio?
waliachana huyu chali, alafu kuna day amekuja huyu dem, I think amekuja kuchukua vitu zake, but yeye alikuwa anafikiria kwa kichwa yake actually atakuja wasikizane warudiane and stuff.
Maybe, yeah.
Juu ni ile walikuwa tu wamekosana tu ile ya kawaida.
Maybe.
Kidogo kidogo chali akapigiwa simu, akaambia huyu dem, we ingia kwa hiyo room na ufunge na usitoke mpaka ni jamaa akazima mastima zote zingine. Ah, dem anasikia huyu jamaa anaongea na kidosho.
Akaingia FaceTime.
Sa hiyo alidhani amekuja kuamend vitu, kumbe serikali isha.
The government has been overturned.
It was
Oh yeah.
Hiyo challenge bado sijasikia.
Mwingine alisema alipata chali yake alikuwa na cheat na dem mwingine, so akaconfront huyu dem. Huyu dem akaambia huyu dem, unajua huyu chali yako na dem na hata hakupendi, juu dem aliuliza chali story ya huyu dem. Chali akasema hata hampendi, wewe si niko na wewe. Huyu dem akapelekea huyu dem hizo matext. Dem akamwambia mi ni sawa kama hanipendi, mimi nampenda na bado nitampatia. Sasa huyu dem akashangaa, sasa huyu nikikaa na yeye najua bado atapewa.
Uko serious? Yeah.
Sasa ni muache ama nini? Juu asha confront huyu dem mwingine, but huyu dem mwingine amesema mi jamaa wako naendelea kumpatia, mimi utanikataza.
tricky situation. Tricky, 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 tricky.
Hapana, vitu zingine zenye watu fanya huku nje
I think inafanya pia yeye anakuwa more understanding.
kidogo, lakini si ati si fully. Vitu zenye kuna kameme yenye mi ulise nini on a daily. Sundays nikienda kazi asubuhi kunakuwa na show fulani, wase upiga wanapatiana zile story zao za ukinitumia tu 5,000 nitakuwa tu sawa. Sasa kuna wale wao upiga wako, lakini namba yangu mwenye nisikie huku nje, like unaweza kuja tukaanishe, mimi natafuta tu like chali ama dem.
Oh, yeah.
So kuna watu legit upiga huku nje wanakatiana kwa redio, alafu wanapigia huyo msee wanasema, hey, umesikiza story huyo jamaa, unapenda vibe zake, tutumie namba yako ama
Kwa radio, yeah.
Ah.
live radio msee. Na unajua
Oh, yeah, it used to
Matchmaking.
ni wasafiri.
happen. It used to happen by the
Alafu unapatanga
Ah.
Ah, eh.
wengi hao wadem ni ma 20, 25, unapata mzee ako 40, mzee tu anapiga, nasikia huyo mtu ako hapo, tunaweza pelekana, anaweza kuja tuishi tuanze familia naye. Niko like, huyu jamaa ako probably 40 something. Huyu ni baba ya mtu nyumbani, ako na familia.
Ah, akona familia tayari.
Like, hizo vitu ziunichekesha. Niko like,
Ameamua kucheka, ameamua kucheka.
Lakini shida ni mama watoto wake akuwa anasikiza redio sikia, Njoroge.
hey, hii sauti.
We baba Njoroge, si wewe nimesikia kwa redio.
Alafu cheki wakichoma, radio host anaulizanga, wataka tuseme uko wapi kwanza, ama asema no, we mimi niko tu, tuseme wapi?
Niko tu around.
Nini county gani? Limuru County, lakini sitasema wapi exactly. Ndio I think was si wasemanga tu caller number something something, alafu wanasema kuna wenye wanakuwa na hiyo sasa hiyo jury, like wenye obviously I think wako single
Na majina yake asemangi pia. Eh.
Naitwa John kutoka Karatina, na huyo msichana vile nimesikia yeye naona naweza anza
ama wanajua tu verse, na mi mambo yake inanipendeza. Na wanapigia demo, wanasema, umesikiza huyo jamaa unapenda? Yeah, sure, mpatie tu namba yake.
unataka kuongea na yeye?
Wanasema Sasa si wataongea na yeye outside of nini.
So wanaongea na yeye? Oh, aongee na yeye kwa redio.
Wana exchange hizo manamba, alafu
Ah, jamaa wanaweza kuchezea clip wakuvako wakupatie namba ya Safaricom.
bro, hizo vitu ziunichekesha. Niko like what? Like in this generation tunakatiana live live kwa radio.
Manze.
It is what it is.
Yaani kwani na tuko na mtandao ama kunanga Tinder huko Murang'a or something?
Sasa ndio hiyo matchmaking ya wase ushagoni hiyo ya redio.
Agekuyu meet.com. Yeah, radio.
Oh yeah.
Alafu uende ukute MC like is not what you expected bwana.
Si ni kama vile unasikianga hata nini Dr. Love. Dr. Love alikuanga wapi? Alikuanga station gani?
Dr. Love.
But
Huyu ni nani?
I think ilikuwa Nation FM ama something.
kulikuanga na jamaa anaitwa Dr. Love. I think ni Energy. Maybe, yeah.
Alikuwa anaunganisha wasee.
Dr. Love ni mambo ya mapenzi, hata unapiga simu unasema by the way my wife has cheated on me twice, nimemsamehea zote mbili, lakini bado na feel kama temptations za dunia zinamuandama,
Pia wasee, by the way, wasee walikuwa yeah.
Bado zinampeleka mbio.
nifanye vipi?
Dr. Love anamwambia nini?
Anakwambia sasa anakupea advice kulingana na maybe vile anaona we vile unafikiria we kaa we ni dogo modhi, ameona we ni mjinga.
Bas.
Anakwambia ndoa ni kuvumiliana, haya mambo hutendeka, hii ni mambo ya dunia.
Ah.
Yeah.
Kuna kwa na huyo anti pia kwa Kameme anakujanga, I think Wednesdays, anaitangwa anti Trufena. Anakujanga anaongea sasa na Gen Z. Sawa, ma Gen Z ndio wanawambianga, by the way, kama your man is sijui ana treating you. Hey, mi niko hapa niko like in this generation hadi Gen Z kwanza surely. Wa Gen Z ati huku wana struggle.
Kuna wale wa
Gen Z anasema me I'm not sharing my mans.
Yeah.
My mans is my mans only.
alafu kuna wale making wanaitwanga upatanisho.
Ngoni hiyo? Upatanisho.
Patanisho.
Hey, yeah, Waluhya.
Hiyo ni ile ya Waluhya, si ndio?
Ehe, hiyo ni gani hiyo?
Ah, hujaisikia upatanisho wewe?
Hiyo ni ya kunini
Ah, yeah.
Ah.
watu, kulink up watu pia.
Ule jamaa anaitwa Gidi na Ghost.
Ghost Mule ama Ghost nani?
Gus Mlesi ni radio presenter.
Si ule nini wa wafuta?
Yeah, Ghost.
Siku hizi ni presenter?
Yeah. Buda, si unajua hiyo story ya Gidi na Ghost?
Mi najua patanisho, yeah.
He
Upatanisho. Ah, si wenyewe huu kuanga na story zingine eti mwanaume wangu aliniacha sasa. Mpigie simu sijui wa connect.
wa kuconnect.
Mwingine anamwambia hapana wewe siruti. Like it just majorly ina
Oh, so
Yeah.
focus like wase huku western sana sana.
yeah.
Yeah, okay.
Yeah, so but it's so funny msee hiyo kitu.
So hapa hivi
Ah, no, kwamba hizi vitu za relationship kwa radio, kwanza radio za Kenya,
Ah.
oh yeah.
hizi ni bamba.
So kuna issue hapa hivi, au so do hivi, kama ulienda on a date na mtu, alafu after hiyo date akakughost, hujasikia kutoka kwake tena, unaweza piga hiyo station, wapige hiyo story, alafu wape namba hiyo msee wanaweza mpigia.
Oh, yeah.
So kuna jamaa fulani,
You know, hii si ni ile pia ya maua. Would you like to send these flowers to? Si hiyo?
I think kuna hiyo.
Okay.
So kuna huyu jamaa amepigiwa simu, anaambiwa, oh, unakumbuka huyu dem, eh? Dem anasema mlienda date, ye kwake ilikuwa fiti mbaya, but ulimghost.
Yeah.
Jamaa ako, ah, huyu dem alifanya nifanye mambo mengi sana. Dem amefanya tumeenda shopping, sijui tumetembea, tumeenda wapi, tumefanya nini.
Ehe.
Kwanza ilikuwa huyu jamaa venye alipick simu, ilikuwa amedoze.
Like alikuwa amedozi.
Jamaa ako like
Walimuuliza tunakusumbua, akasema I mean I was sleeping.
mnanisumbua.
The fact that alichukua though, juu mimi vitu kama hizo naachanga.
Au jamaa ni mlezi mbaya sana.
Ah, unaweza tell kwanza
Ah, wow, ni ule jamaa lezi.
Ah, no.
alikuwa amechoka na huyo nini.
Huyu jamaa, huyu demu alimpigisha matrips zingine hapo.
Eh.
But the thing is, ni kama jamaa yeye alikuwa amepretend all through ni kama amebambika na hii story.
I know.
So demu akaishia akijua huyu jamaa alimbambika na vibes zangu jana.
Sana.
So wacha
Oh yeah.
Like alikuwa ameingia box kabisa.
nipige kwa radio station kwa shoniaje.
Ehe.
Pigie huyu jamaa mwambie venye nili nice na date yetu jana and stuff.
Manze nashangaa mbona simpati.
Alafu jamaa anapigiwa simu anakuwa like
Like why?
bado hujaamka. Eti jana huyu demu anasema huyu demu alinifanyisha kazi jana, sipendi hizo vibes mimi.
Kuna jamaa manze mimi walienda mpaka kwa sijui book what.
Ilikuwa date yao ya kwanza.
But kuna video ingine nilicheki msee, huyu jamaa aliletwa akapigishwa interview, oh, how do you feel about your ex?
Book what?
Anasema yeye kwa miss, akaulizwa kama ni kurudiana, like do you think ni kitu unaweza consider kwa hapo ya nini nini nini. So ex wake ako kwa karoom ingine anasikiza ajui.
Ehe.
So si jamaa amejiexpress, amefungua roho vile
Ana like
Ehe.
bado yeye kuwa amependa huyo dem.
anampenda.
Ehe.
Si huyu dem ameletwa. Jamaa ameshtuka ako like not this ex. Ex aliletwa hadi ex mwingine, ex wa kitambo.
Ah, walikuwa wameleta ex mwingine.
Ah, sa hiyo huyo dem
Si kwani hako amemwambia majina?
amesikiza hiyo story huko ako like, hata dem amesema hata mi huyu jamaa na mdai back.
Ilikuwa imemnice.
Jamaa akashtuka ako zi, si huyu.
Makosa, makosa, makosha,
Makosha, makosha.
Dem alipigwa heartbreak ya pili hapo.
makosha.
I hope alienda tu nyumbani aka relax tu.
Ah, dem alilia.
Lakini hii story ya kuweka like mapenzi yako kwa mtandao. Kwanza mapenzi ya kwanza, like kama ni date yako ya kwanza, why would you go then?
Yeah.
Ama ni nini watu
Zi, but buda ni sawa, mi husema ni sawa weka. Hata kuna watu wameona buda wamefanya wedo wanaweka bado wanaachana na maisha inaendelea. Weka unataka kuweka, we weka.
City.
ni
City.
Hata kama unataka kuwa content creator nayo we create.
it's content for us.
Kuna watu content yao is based on relationship zao.
I guess
So we fanya.
ni gani ile yenye inakuanga ni Latin show ama ni Spain ile yenye huu madhe anaketi na huu chali ya madem, alafu wana watch clip fulani ya like sasa girlfriend ama ni mse anakikulwa vitu kwa TV, sema, "Armando, no something, no." Umecheki your stuff ni Armando ama kitu something based around that.
It was yeah, nilicheck hiyo stuff.
Ilikuwa ni reality show ama
Alafu yeah, alafu huyu host anachoma. Yani yeye kazi yake ni ku add to salt into the injury.
Kuongeza, yeah.
Hey, oh, alafu hey, wait, hizo vitu hapana.
Mshaichekingi show fulani ya Brito inaitwa Naked Attraction.
Mimi mbona Naked and Afraid.
Naked Attraction inakuanga unakuja kawe ni dem, of course kuna machali kaa sita, but sasa wako kwa nika two cubes hivi, but ni za glass, iko frosted, of course huwezi ona.
Hey.
So wanafunguliwa kuanzia miguu mpaka magoti, so una eliminate mmoja based on miguu vile
Based on
oh, kureveal kwenda juu hivyo hivyo.
umeangalia. Yeah.
Ai, Jehovah.
Alafu sasa wanafikisha kwa kiuno, unaangalia manjwanga, una inspect, unaona mtu akisema hii, yeah, si ni Naked Attraction.
Wako uchi uchi ama mvaa nguo? Eish.
Yeah, anaona hii hapana, hii haijapigwa panga, hii toa,
So they don't
Ehe.
hii ni kidogo sana, hii toa.
Iko sawa tu venye tu iko. Ehe.
Unachoa hizi mbili, alafu sasa wanapandisha
hadi
Hadi uko majegi.
mpaka kwa shingo, unaona kifua, tumbo, hii kitambi mi sidai, unaondolewa, alafu eventually uso.
Yeah.
Alafu the same kuna sasa mwanaume anakuja ni ya madem mpaka kwa magoti, mpaka kwa kiuno, unasikia akisema
Utakuta. Yeah. Inapandishwa tu mosmos tu. Hii size haiwezi bwana.
hii roast beef ni mingi, hii toa.
So do you think mseki ukienda kuapproach mse unaanza kuangalia, uanze kuangalia kutoka chini kwenda juu ama kuanzia juu kwenda chini,
Kwa toes.
No.
you make a different decision?
Yeah, of course, because juu sura, the first thing.
Ay, juu sura important.
Oh yeah.
Anaweza kuwa like kila kitu body fine, fika pale kwa sura msi. Hey.
Hey, but buda, that's the funniest show. Juu unapatanga, so yule
Hey, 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 hey.
No, unasema if seme kila kitu kutoka chini, seme ungekuwa unapewa chance ya kwanza kutoka chini, unaambiwa sasa eliminate msee, definitely kitu utaenda up juu nayo si ile ungekuwa msee umepewa just open chance.
mwenye anaenda up nao wanaenda mpaka date. Buda, utakuwa vienyeji fulani hapo hivyo uko hii figure, this is what I've always wanted.
Yeah, mi afadhali nione juu chini. Yeah.
Ikifika juu, ni mtu anaweza kupiga head msee.
Juu by the time ishafika hapa na inaenda juu chini, ushajua venye huku chini kunakaa.
Yeah.
Hapa inafika 90% bado hujui sura inakaaje msee.
Oh yeah.
Crazy.
Mwili ya nani? Nani ameiva huku nje? Mwili ya Huda lakini sura ya kitu ingine. You get me? Yeah, venye Chicha amesema utakutana na kienyeji mwingine huku nje.
Ah, but buda, but hiyo show ilikuwa funny juu ulikuwa unapata kuna wenye walienda date, wakakubali, hii Unapata mwingine alienda haikumake relation, akarudi tena kutafuta hapo bado.
Haikumake.
Kuna mwingine alikuwa amekataliwa mara tatu.
Kini
Mse, unakataliwa mara tatu ukiwa uchi na bado unarudi kwa show.
na bado unaenda. Noma. Yeah, I cannot do that.
Ah, siwezi.
No, kuna watu wanatafutanga tu hiyo clout, I guess.
But mse, unaweza enda kujionyesha uchi for clout.
Sasa wanajua imebluriwa.
But then mi hushangaa watu hushoot ama watu hu act hizi nini za ngono, like mabeshte wao mostly predominantly si watakuwa ni watu wako kwa hiyo industry.
I'm sure. Yeah, I'm sure.
Like sidhani unaweza kuwa tu na mabeshte wa kawaida juu huwezi waambia enda usubscribe and, like
Sidhani. Lakini ngono kweli kunakuwa na haja ya kusubscribe.
zizizi tuseme beshte yako dem afungue OnlyFans na yeye anatafuta, anafanya for funds, akwambie usubscribe manze kusupport biz yake, unaweza?
Msee, kaa ni mboka ni mboka. Mi niko sawa tu. Mi niko sawa.
See, that's why you don't support your friends' businesses, surely.
What kind of business is that surely?
Mnaona? Ah, ah, sasa mbona mnabagua?
Surely. Eh?
Kama hiyo ndo biashara mtu amechagua kufanya, si mumuunge mkono?
Apige, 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 lakini asiniambie. Niambie tu anakuanga tu.
No, akwambie tu subscribe, you don't have to watch. Like we lipia tu nini?
Si story na kuwatch, you know what? Aya, hapana, mi niko sawa.
Lipia tu, but si lazima watch.
Nitamnunulia chakula kama ni pesa za grocery sana nitamnunulia.
Da.
Lakini ununue content
Lakini
Sasa
yake.
kusubscribe ako sawa.
enyewe sasa nilipia nione na bado sasa
Surely.
No, we uoni, wewe unalipia tu, hutaki kuona.
Lakini umesubscribe.
Ama unaona
mbona unitese bure, mbona unitese? 'Cause nitaona
oh, wewe unaona utakuwa curious.
Yeah.
Utakuwa curious.
lazima niangalia.
Curiosity killed the cat bwana.
Na ukiona sasa tena uta question further,
Mi mbona?
mbona hivi, mbona sijaribu hivi?
Na sijaionja hii kitu, eh? Hizi mastingo hata mimi naweza.
Hapo nasikia, hizi ndo vitu wanafanyia watu huku na mimi tunakuanga hapo tu nimewekwa brozone.
Yeah. No, siku moja utajipata umekaukiwa uko like, I mean, I'm subscribed.
Ah, lakini yes.
Hata mimi nifanyie ile kitu niliona ukifanya ile kitu. Unaona?
Na ulipie services.
Si unaona? You are paying for the services.
But msee, best yako
Utajipata kwa kisanga. Best yako mi kusubscribe watakuwa tu sawa. Nitamnunulia groceries kama nataka. Lakini subscription hapana.
But si ngono ya wanaume ingekuwa inalipa, wanaume wengi wangekuwa napiga. Like ingekuwa inalipa fiti.
Ngono ya wanaume.
By the way, watu waliambiwa, unajua sperm donors hulipwa.
Yeah.
So hawa watu hunyonga mara 42 a day, badala ya kunyonga hizo zote, enda enda uuze. Like mse unaweza make dough.
People make money.
But it's unajua donating pia lazima upigwe
Specimen. Lazima ukue mtu umepiga gym, akili
you must be
Yeah,
pia,
healthy. You must.
lazima you have to be smart, a certain height.
akili yako lakini pia ikuwe ime make sense.
But si pia kuna watu wako hivyo na bado wanajibaka kila siku.
Iko
Wanaweza tengeneza dough on the side.
sasa watu kaa inaweza kuwa pia wako successful, wako sawa tu, wako like. Ni hao ni wale watu hata kama wako ugly aje bado wanaweza make it as a model. Unajua model tu ni mwili.
Buda, wambiwe udonate sperm, unaweza donate mara ngapi ndio pesa itoshe?
We, unajua kuna buda, watu vile watu wanakula ngori kwa streets.
Ni bigi msee. Hebu ngoja, hebu ingia hapa.
Msee.
Nikwambie kanini.
Najua ni expire.
Na nakwambia hapa.
No, but tupe yangu idomo sika ya mademu ya kudonate mayai.
Yeah, no, yeah, madem ndio different. Hebu tuone.
Ama kwa nini?
Ngoja, actually wacha tu Google na private.
Kwa surrogate.
Ndio tusikuwekee nini. Surrogate nayo ni pesa mob msee.
Oya, unajua but sasa manze ile stuff ya surrogacy I think ni ngumu because msee, imagine umebebea mtu mtoi for 9 months.
Much.
Alafu sasa unahitaji, unafaa kumpatia na usahau story ya hii mtoto.
Yeah.
Na wewe ndo hiyo 9 months wewe ndo umekuwa msee, hata uwezi lala fiti, hata kujipindua.
Cause
Alafu unajua mtoto since juu ya kuwa kwa tumbo yako, of course you get attached to them.
but you get paid for all that detachment. Ujitoe. Pesa ikuwe sabuni ya but
Ah, kumbe hatulipwi huku nje. Ah.
Sperm donor alipwe.
Sperm donors are typically compensated about 100 to 120 per donation. Some donors can earn up to $720 a month. Yeah,
hiyo
Ka side hustle.
kunyonga.
Ka side hustle.
Hey, subscribers, kunyonga.
Shida yangu ni hiyo kujibaka. Shida yangu ni hiyo kujibaka.
Hebu ngoja sasa nione egg. Is an egg donation. Egg donation. Ah. Ina depend.
Egg donors wanatengeneza pesa ngapi ya a donation?
In tuseme tu in USA. Egg donors in United States.
Unaweza kuwa hapo unanyesha bure. Unaweza lipwa.
LOL. Wow. 5,000 to 10,000 per donation cycle. Umesikia hiyo?
Hey!
5,000.
5,000 to 10,000 per donation cycle. Mayai.
Hey.
Ina make sense though.
Now donation cycle, what do you mean by donation cycle?
I guess kila time.
Kila time ukienda.
But I think yao ni more juu.
But maybe ni process hiyo kuharvestiwa.
Yeah, juu lazima waende nini.
It's a donation cycle.
Yeah, donors who have previously cycled, alafu wenye wako na exceptional qualities get to be paid more. Ina depend too.
Oh.
Nasikia mayai za huko ma Sweden, Norway, au like zinaitwa white eggs. Hao watu hutengeneza pesa.
Hawataki hizi mayai kienyeji zetu pasteurized.
Wanataka hizo wa.
Na kidney imefika ngapi?
By the way, kuna list nilionanga. Kuna TikTok fulani oh, ilikuwa Instagram technically. Ameniambia I did this research so you guys don't have to do it. Akatuandikia vitu zote. Akasema you have all these parts.
Kidney ni hii, jicho ni hii.
Ni gani yenye ufu unadai unasikia?
Hey, ni unajua kidney tuko na mbili.
But
Is a kidney.
Which one can go?
kuna watu by the way huuza.
Yeah. Buda, watu uza wanataka kusave life ya mtu na bado,
Kidney.
Enyewe because utafikiria the same way unaweza itumia kusave life ya mtu, hata hii kuguza inaenda
but you can use that money, you use
Hey, it's the most sort of
kusave life ya mtu.
that money
yeah,
Kidney.
kujichunga.
it's the most commonly sought after organ.
How much?
It ranges from as little as 1,300 to as much as $150,000. Guy.
Unadai yako mse?
Hey, mi niko sawa.
Tukishikana wawili
Alafu later on ikihitaji.
Ah, bas.
300 million.
Sasa nimezipata. Liver. Liver iko wapi?
Na liver you regrow.
Livers are about 557,000.
You regenerate.
Yeah, liver unaweza juu hiyo you regrow.
Jehovah. Roho.
Huwezi donate liver mse.
Unaweza.
Unaweza msee. Lakini ukikufa.
Lakini ukiwa umededi.
Yeah, ukikufa.
You get it?
Oh, walai.
Yeah.
Yeah.
Hey, liver msee. Unless wanakata. Ai, sasa, yeah, hata pati ya kukata sidhani.
No, liver, I don't think they wanna. Ni venye yako ikiwa damage inaweza regenerate.
Nimesikia roho. Roho ni 1 million msee.
Sasa roho.
Na sasa hizo utakusha nini?
Si utakuwa umepeana roho yako.
No, but not unless msee uko let's say ICU juu ya kitu
Yeah, kidneys around 262K.
Si ndio
ingine,
Yeah.
unajuanga?
hapo naweza donate familia yangu ijengwe hiyo
Yeah.
Yeah.
ganji. Kama watajengwa hiyo mita
Yeah.
Wa.
yeah.
Wachiro ya.
Nye vitu huku hii inaweza kata.
Hii ndio itakuanga kusema aje? Hii ndio itakuwa kwamba ya kwamba.
Unaweza kata. But sasa ukidonate roho
Mse amepass.
yako kwa mtu mwingine, anaweza kula heartbreak.
Yes, of course.
Yeah, naweza msee.
No, like kwani si I thought mtu
Buda, kwani heartbreak ni roho?
Atakula heartbreak msee.
ukiumizwa kuna vile roho you feel.
Hapana, bado heartbreak atakula.
Si ni mentally, I guess
Oh,
Na imagine atakula
everything say.
heartbreak.
heartbreak mara mbili.
Heartbreak ni mental.
Eh, alafu inakuja na kuumiza
Kwani unasikia
Hakuna kitu kwa
huku.
pain hapa?
Si inakuanga
I thought watu, kwani watu wakisema wamevunjwa roho watu wamaanisha
Nasikia chest pain.
no, you uma huku obviously.
nini?
I think ni juu no,
Sasa
Ah!
heartbreak.
Oh, unaumwanga hapa hivi.
Msee you. Kwani heartbreak wako inaitangwa brain break?
si ndo nauliza.
But
You uma kwa roho honestly. Juu ndio maana watu hushikwa na hiyo shock. I think ni by the heartbreak definition ya heartbreak, hebu ingia hapa.
No, I think ni kwa kichwa of course msee, but sasa reaction yako, emotions zako ndo zina trigger vile mwili yako ina react.
Ni damu.
inagonga tu haraka, but
Ndio maana
Yeah.
you can't feel, do you feel the pain, like
heart ina beat haraka.
Si ndio maana
Yeah.
chest pain?
hii kitu hii pump iko hapa, wewe usicheze nayo.
So lakini hata pata emotions zangu.
Kitu ni wazimu. No, hatapata emotions.
Yeah, bado heartbreak hey, imagine msee uvunjwe roho idonate ivunjwe tena bado.
Heartbreak bado atapata. Yeah, you happen.
Ah, hapana.
Alafu hao watu, so the thing is, obviously itakuwa na msee asha pass for a heart transplant. Kitu nasikianga inakuanga the main thing hata ukisha donate ni hiyo mwili iaccept your organ. Juu lazima ziambatane.
Oh yeah.
Zikikatana sasa hapo ndio shida.
Oh yeah, definitely they have to do the test before.
Yeah, lazima ndio waone uko like sasa unajua ni zile zenye like na nimesikia pia huku nje like tuseme kama umepata accident like wapate uko like in a situation where obviously utarudi.
Yeah. Of course, uko bado live, but
Hizo vitu ziuharvestiwa haraka msee.
Oh, quick fast.
Yeah, alafu zinawekwa, kuna watu wana travelingi nazo kama zimenunuliwa kiti ndio zifike penye zinafaa kwenda haraka haraka.
yeah.
Juu kuna watu wanalipa top dollar huku nje. Utapata msee ni billionaire lakini
Hataki kuamini time yake imefika.
yeah, like, ama upate ako na kaugonjwa ka roho. Najua nikaa tu kuhonga tu, ako like najua huyu daktari Patel ama something atanieka nikimjenga 500K or something.
So hizi oh, so hizo so roho nyingi baby watu watapata ni za black market.
Oh yeah.
Yeah, hey, black market na kuuza makidi na
Ni black market cause
Najua black
manini.
unajua nini
Hey, msee,
market kuuza parts,
wanakufanyia? Si unajua venye wanachukuanga wasee, maybe msee anakuja na
pesa.
trafficking.
kudrug, yeah, ama anapiga una dose msee umeng'olewa,
Hizi ma human trafficking, yeah.
Unaamka bila firigisi.
naamka bila firigisi, unashangaa saizi ni gani tena?
Yeah. Ma comments.
Firigisi yangu imeenda wapi?
Yeah. Kuna ma comments mpatana za wasee wenye who travel nje ya country alafu unaona unapiga sherehe place, kaseme kaa Colombia, unapatana na dem, ma comments hapo zinaendanga, hey, if you're that lady, you might wake up without a kidney tomorrow.
Unajisahau.
Oh yeah.
Utakuta ati uko hapo unadhani umeangukia kidosho ameiva.
What?
Msee, hii ni hesabu anapiga. Atakulewesha hapo. By the way, unaweza kula vitu.
Anasema hii kweli
Yeah, zimehappening Nairobi, hata hiyo nimechekia hizo stuff.
By the way, unaweza kula vitu regardless. Kidi atakuwekea kitu uzimie kesho asubuhi unaamka Kenyatta.
Lakini ujue you'll be coming and going.
Good one, good one, good one. Good one, good one.
Wait, guys.
Even us, we are coming and going.
Tuonane next week.
That was a good segue.
Don't forget to like, subscribe, hit the notification bell, follow us on all our socials at Ma-Foreign Podcast.
Haya.
Peace.
Adios.
Adios, muchachos.